Laiti kama babangu na mamako wangetengeneza maisha, leo hii tusingesumbuka mtaani kutafuta maisha, sijui kufanyaje, umeona eh? Lakini hawana hata tuseme hata sufuria, umeona, au kijiko kukuachia wewe au kuniachia mimi, umeona. Ndio maana leo hii tunatangatanga kutafuta kazi, umeona. Elimu hatuna, eh? Tupo kama mbumbumbu tu fulani hivi, tunafutafuta bangi mtaani hapa, ndo nini.
Mimi nataka nitie neno kidogo hapa. Unaposema lawama hizo umpelekee mama, umpelekee baba, utakuwa unakosea. Tena unakuwa unakosea kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani hao wazazi wenyewe wametafuta maisha yao. Baba akatafuta maisha yake, mama akatafuta maisha yake. Ushaelewa vizuri? Sasa sisi tumeisha
Kivuma, Kivuma, hizi lawama ni lazima ziwaendee wazazi.
Sasa ukisema una mzazi hapo unakosea. Sisi vijana takiwa sisi wenyewe tu tupambane ili tuone uchungu wa maisha upoje. Lakini ukisema sijui baba kanitengenezea sijui gari, baba sijui kanitengenezea nyumba, mimi nitalisi. Huo uongo. Yaani wewe mwenyewe jipa, yaani pambana kama umebeba madungu huko, umebeba sijui mitofali, lakini unajua uchungu wa maisha upoje. Kwa hiyo cha kufanya kikubwa zaidi hapa nachokiona mimi, kama ni kuingia mtaani, tuingie mtaani, tutafute kazi. Sio kukaa kijiweni kila siku hapa.
Wewe kazi. Kwa hilo baba, mimi sitaki kushirikishwa kabisa. Msinihusishe.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe sikiliza, kama wewe unaona kabisa mambo haya kufai, achana na sisi.
Sawa, maisha yangu mwenyewe najua, sitaki mambo yenu ya kazi kazi.
Sasa kama wewe unajua maisha yako, si ili tusaidie nini sasa kwa mfano?
Kwa sababu huyo
Msinishirikishe.
kwanza dogo, wewe umeacha nyumba kisara huko kwa mamako na babako. Kwa hiyo sisi baada tunazoziongea, nisikilize, sisi tunachokiongea tunakijua.
Aisee, mimi maisha yangu mwenyewe najua baba.
Siku zote wanasema hivi, kijana unapolala utalaliwa. Sasa wewe nakuona utalaliwa.
Na wewe pia.
Haina noma. Tushana mimi.
Afu sikiliza naye. Wewe kama hapa kijiweni hapa kuwezi, bora uondoke tu.
Aondoke.
Masuala ya kutuletea nani ujinga ujinga hapa si hatutaki.
Baba.
Yaani usije ukaona kwamba kila mmoja unamweza. Wewe cha kufanya nini? Kama ni mbilinge mbilinge fresh utakuja kumchezea bayoyo. Wewe kama unakaa hapo ueleweki, kaa hapo hivyo hivyo.
Nenda bana, achana mimi wewe.
Shatafutiwa maisha mwanangu wewe.
Najua maisha yangu mwenyewe, achana mimi.
Wewe mshamba tu wewe.
Sawa.
I don't like you man. Kiukweli mke wangu, mimi sina budi kukupa shukrani za uchache sana mke wangu, kwa sababu umenilizia mimi kuishi katika hali hii, mimi na wewe, japokuwa kula kwetu maseki. Nikwambie tu kwamba yani ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Yaani kiukweli, na shukrani hizi nazirudisha kwako kwamba uwe na moyo huo huo.
Hivi mme wangu, kuna mwanamke ambaye hana uvumilivu eh? Kila mtu ana uvumilivu, lakini mwisho wa siku uvumilivu utanishinda. Yaani una maneno mengi, unaongea sana, lakini kunitunza tu huwezi. Mimi leo kukosa kipande cha embe leo asubuhi hapa imenipita mimi hapa hata 200 ya chai, mme wangu kweli. Alafu eti yo hamna mwanamke sijui nini na nini, maneno kibao unayabwabwaja hapa.
Sasa mke wangu, mimi napambana kwa ajili yako, eh? Alafu kila siku mimi naenda mtaani huko natafuta, napambana kwa hali na mali, ili mradi nijue mke wangu wewe unaishije. Muda mwingine nagombana na watu kwa ajili ya shilingi 200 tu. Umeona? Lakini lengo ni nini? Mke wangu aishi vizuri. Umeona? Na ndio maana mimi nakupa moyo kwamba amini kwamba maisha yetu yataenda sawa tu.
Mbona mengine yote unayaweza, lakini mme wangu, yaani hapa tu kwenye kunitunza ndo, yani ndo tatizo. Kwa nini? Nani anaweza kuvumilia ujinga? Kila sehemu unajifanya unakapa hapa tu.
Mke wangu, acha mimi nikuahidi. Sawa? Mimi nitapambana kwa hali na mali nihakikishe mke wangu wewe unaishi vizuri, unakula vizuri, mavazi mazuri, yani kila kitu kizuri. Mume wako mwenyewe pia mzuri hivyo. Yaani naomba tu mke wangu unilidhie. Yaani wewe vumilia tu.
Hapo sawa, lakini sasa mimi leo nataka viazi
Vitu ndio. Wewe unataka kusababisha matatizo, vije vikulipukie ndani huko.
bwana, sio viazi hivyo, nataka chips.
Basi mke wangu mimi Mimi kikweli nakupenda sana. Natamani muda mwingine kuimbia hata ile kuchi kuchi otae tuwe kama kina Shirikali na Kajoli.
Hebu niache ngoja nimalizie kuosha vyombo hapo.
Ah, basi sasa mimi ndo natoka hivi.
Haya.
Naenda kwenye harakati huko kuhusu Ah, usijali mke wangu.
Usisahau basi.
Jamani. Haya mama, baadaye mama. Haya. Haya.
Da. Mwanangu jana piga simu, piga simu, piga simu, piga simu, simu linaita tu mwanangu eh.
Babu, jana nilipata kidagadaga mzee mwenzangu.
Unazingua ndugu. Ah.
Nikaona mzee mwenzangu.
Kwa mwanangu hata kunitaarifu hamna ni mwanangu, au sio?
Sasa jambo lenyewe chapu chapu nikaona sio kweli, nikaminya mbavuni kwanza.
Ah, kama kuniweka ile au sio? Au sio?
Chuma kaminyiwa mbavuni sio kinyonge.
Sema yote yote mwanangu, achana hiyo.
Nielekeze.
Kivuma na Mlao sasa hivi watu waoni mwanangu maskani hapa.
Ah, afu kweli mwanangu, muda itakuwa amepata kazi. Maana sio kawaida muda wote sisi tunakuwa nao hapa. Sasa hivi amepotea afu muda sasa.
Sasa cha kufanya nini? Tulikuwa sisi tupambane mwanangu.
Hilo nalo neno. Tena hilo ndo neno kabisa ulilosema. Lazima na sisi tupambane hata kama wao wakitoka huko wamekuja na magari na sisi tu hata na mapikipiki ya kutembelea mwanangu.
Sasa je, nakubali mwanangu. Sio unajua senyewe ile.
Maana sio kwa kupotea huku.
Eh. Na sisi hata kidogo ile tu na vipesa hata vya kuvimbia. Si unajua mwanangu?
Yaani hayo ndo maneno mzee mwenzangu.
Sio tunakaa kijiweni hapo mpaka matako wanaota sugu mwanangu ile. Ah, sio kweli mwanangu.
Amini mwanangu, kuna umuhimu wa kupambana.
Ya, ndiko sasa hivi na sisi wenyewe tutoke kidogo ile. Siku wenzetu tushatusua na sisi hata kidogo tujikwamue. Si unajua mwanangu?
Amini baba. Kweli kabisa.
Ya mwanangu, da.
Lakini
Kivuma. Mume wangu. Hivi mume wangu mimi toka niko jikoni kule naita mume wangu hujaniitikia nini umekuja ukaa hapa nje. Alafu hapa kwenyewe umekaa umenunia mwenyewe unanikunjia uso. Kitu gani sasa? Hivi Kivuma kweli unanipenda wewe? Maana mimi sielewi hata nilidai machungwa, nilidai ndizi, nilidai samaki, lakini mpaka leo sijaona machungwa, sijaona ndizi, sijaona samaki, sijaona hivi. Unafikiri mimi naishije na hii hali? Eh?
Mke wangu.
Unajifanya una mawazo.
Hebu naomba unisikilize basi. Sawa. Unajua mimi kuna vitu vingi sana mimi naviwaza kwa ajili yako mke wangu. Lakini hivyo unavyokuwa juu, yani unaniumiza mimi.
Unaona la kufuga mabutu kuliko kufuga hela. Na nisio kwamba mimi kile kirafiki chako kile kimlao mimi sikizaki, kile ndio kinakupoteza, unakaa nacho kijiweni uko unashindwa kufanya fanya kazi hapa, umekaa kaa tu. Mabutu na hela kipi bora?
Mke wangu, mimi naomba univumilie. Haya mambo yote mimi nitatimiza kwa sababu unaumiza kichwa kwa ajili yako. Hivi unaelewa?
Au timizi bwana wewe.
Eh? Sonia, naomba unisikize kitu kimoja mke wangu, sawa? Wewe ni mke wangu. Na unajua kabisa kwamba mimi sina kitu kingine zaidi ambacho ninachokutegemea zaidi yako wewe.
Bwana unitegemei. Wewe mbona unashindwa kununulia hadi udongo? Udongo wewe mbendizi nimekwambia kliniki twende wote. Hujaenda siku moja. Kliniki mwenyewe nimeenda siku moja tu. Hizo siku nyingine zote niendea nani? Mimi hata unipendi wewe.
Hebu nisikize basi. Ah, nisikilize basi, sawa? Mimi nitakutimizia vitu vyote.
Unipendi bwana.
Mimi nitafanya juu chini kwa sababu kila siku nakwambia juu chini juu chini juu chini juu chini zitabadilika. Lakini mimi nakwambia hivi, naomba mamangu nivumilie. Tena univumilie kweli kweli.
Wewe unataka tusemezane hata ndizi hujarudi nazo kati nishakwambia mimi najisikia vibaya.
Nishia kwa mimi mke wangu mimi, yani mimi nakwambiaje, mimi masuala ya udongo mimi nitakufanyia mpango.
Ndizi, udongo hujaja nao. Saa ngapi sasa? Mia tu mimi hapa sasa wangu imechefuka.
Nenda kuchukulia juisi gani? Huwezi jua mimi nafikiria kitu gani juu yako mpenzi.
Ndio nishakwambia mimi kwanza rafiki yako hata simpendi mimi.
Alafu unapo
Simpendi kabisa huo unatembea naye. Kwa hiyo nisindikize kwanza mimi huko jikoni. Je, nikadondoka bure kuna moto.
haya, mapenzi yako mimi ndo yananifanya mimi nawaza, afu hujui tu.
Bana.
Wewe mwanamke mwanamke unampenda. Sasa kwa nini kama nakupenda mimi sijui hilo?
Karibu, niko huku.
Ah, haya nakuja.
Ah, uko huko?
Eh, ndio.
Haya bwana.
Oh. Kumbe Kivuma mwanangu. Karibu.
Ah, asante mamangu, naona umetulia.
Ndio kama unavyoona hivi.
Ah, mama shikamoo bwana.
Mara baza leo.
Ah, salamu. Naona upepo mwanana hapo umetulia kwenye kiupepo.
Karibu. Yaani ndio kama unavyoona mwanangu.
Haya, sawa. Mlau yupo?
Mlao.
Eh.
Mlao katoka muda sio mwingi. Lakini vumulizia kama umenipa ajenda kuongea vile.
Mm.
Hivi.
Eh.
Wewe na Mlao kwani mnafanya kazi gani? Maana mimi hata siwaelewi. Na bora hata wewe kuliko rafiki yako Mlao.
Mm.
Maana anafanya tu kazi ya mundani, anaenda, anarudi. Anaenda, anarudi. Lakini cha maana mimi sikioni. Hakija yuko mikono mitupu hata mia kavu bwana.
Sisi mamangu, yani kiukweli ni Mission Town. Nikiongelea Mission Town ni kwamba tumepata kazi ya kubeba matofali, tunabeba. Tumepata kazi ya kuchimba kisima, tunabeba. Kazi ya kuchimba misingi, tunafanyaje? Tunachimba. Ndio kazi yetu ambayo tunafanya, lakini kusema kwamba labda kuna kazi mbaya, sijui labda za sijui za nini, hapana, kiukweli hatufanyagi hayo mambo. Kiukweli mama.
Kwa hapo unaona kama vile naimba au naota. Nimekuambia jinsi anavyotoka ndivyo anavyorudi. Si mara moja wala mara mbili. Anakwenda, anarudi, narudia tena, anakwenda, anarudi. Mia hana. Si umesema umemfuata leo umeenda kwenye kazi?
Haki ya Mungu vile.
Si ndio ulichofuatia?
Ndio hivyo.
Sasa mimi niwaombee kila la heri. Ila hizo kazi mnazofanya, narudia tena. Kama kweli mmeenda kufanya kazi za heri, mimi kama mama yenu nitawaombea na hakika mtafanikiwa.
Kiukweli mamangu, katika siku ambayo umenifurahisha sana. Leo ni siku ya kwanza kwa sababu naona kabisa umekunjua moyo wako. Yaani umekuwa happy. Mamangu, mimi nikupe mkono. Kiukweli mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatufungulia kupitia maneno yako.
Tuna matatizo huyu.
Yaani kiukweli haki ya Mungu vile. Haki vile ya Mungu atatufungulia kiukweli.
Kuna mzazi gani anayemwambia mwanae matatizo?
Ah, ndio nashangaa hapo.
Kila mzazi mwanangu anapenda mwanae apate neema, awe na maisha mazuri, aje kumsaidia hata ndio faraja ya mzazi wa inayo tulimuona hapa duniani.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ila sasa mama, Mlao akirudi mwambie bwana Kivuma nifanyaje?
Alifika.
Alikuja hapa kama yuko haraka haraka basi kama nitamkutana naye njiani huko tena basi family.
Basi mwanangu siwe tena wasiwasi, kuwa na amani tele.
Wasilamu wenyewe unasemaga hivi. Basi haya mama.
Wewe nenda.
Haya.
Akirudi tu salamu zote kazipata, na ikiwezekana akifika hata chini ya kai.
Eh. Ah.
Huko huko.
Mama usijali kwa sababu Mlao huenda anaumiza kichwa sana kuhusu wewe mamangu, sawa? Hata mwenyewe pia anaumiza kichwa sana kuhusu wewe mamangu, si ndivyo?
Nashukuru kwa hilo.
Mwisho wa siku utakuja kutembelea gari.
Magari haya yona barabarani litakuwa moja na mama Mlao.
Ayo ayo mamangu. Oho. Mwaka wako. Mimi ngoja niende mama.
Lakini siwezi kuwabisha. Haya.
Haya mama.
Lakini kama ana mashaka na watoto hawa.
Mwema.
Ngoja niache mimi nijipumzishe kama nilivyokuwa nimepumzika maana.
Amka babu.
Pisha huko, pisha huko. Panga iwe kama mwanaume.
Pambana.
Unaona kwa kama mtoto wa mama babu. Pokezana ha?
Oya, changamkia tenda hiyo. Tenda huo. Ah. Hapo karibu sio wewe, sema sheria.
Unazingua.
Si wewe?
Alafu sikizeni hapo. Hapo sio mnapanga kishoga shoga, pangeni kazi yani zieleweke.
Kanda hiyo moja hapo weka hapo.
Kwa mama hapo wengine.
Huyu mtoto wa mama huyo.
Kwa mama wapi bana?
Weka juu hapo tuondoke.
Twendeni tukabeba na shaka hiyo. Wewe mlawe. Kaza wewe. Ukiwa mzee hapo unakuja kuhadisia mjukuu wako.
Kivumo.
Wewe.
Naona mfuko unaanza kucheka huo.
Maisha hiyo.
Ah. Boss na sijui yuko wapi? Eh bana. Twendeni bana. Wasione sasa pale. Wapi? Si pale. Ah, katu wenu. Hivi nini? Ah, amekata moja pale tufanye. Ah. Bosi azingui.
Ah, hiyo ina noma. Kwani waone?
Hapo itafanya. Oh, vipi? Maana wewe kazi ndio umetugea wewe unajua. Eh, tunataka kwako. Leo. Ah. Watu bana hii. Bana najua kukaa mtaani umeishi kumbe. Eh? Ah, kiongozi.
Sasa umetukabidhi kazi na kazi ndo kama hivyo, tushahamisha mitofali hiyo, umeona? Sasa tunataka tutimize lengo letu bwana.
Kwanza poleni kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Ndio wajibu wetu.
Ndio wajibu wetu.
Ndio wajibu wetu.
Ila nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Nilitegemea mpaka saa 8 kuna pesa ningeipata. Lakini mpaka sasa hivi ni saa 10 pesa bado sijaletewa. Kwa hiyo ninachowaomba, vuteni subira kidogo tu. Mida saa 12 mtachukua hela yenu.
Anasemaje mzee?
Sasa bwana Kalamulo, sawa. Wewe umetupa kazi kwa wakati. Sawa. Tuifanye kwa wakati.
Tumefanya kwa wakati.
Ushaelewa vizuri. Na sisi kazi yetu tumefanya, kazi yako tumefanya kwa wakati, basi tulipe pesa yetu kwa wakati.
Ndugu zangu, Kivuma unanifahamu vizuri. Mimi sijabisha. Nishafanya kazi na wewe miaka mingi sana. Mara nyingi mno nafanya kazi na wewe. Lakini leo haikuwa matarajio yangu, mpaka sasa hivi sijaletewa pesa.
Mzee, sisi nataka hela yetu.
Kwani mimi nimebisha ndugu zangu? Simewambia mpaka saa 12 nachukua hela yenu.
Nadai haki yetu.
Mimi jamani,
mzee kashazeeka lakini bado ana saundi za vijana. Alishapitwa na wakati. Wewe hapo ushazeeka bwana.
Kivuma umempata wapi mtu kama huyu?
Sikiza nikwambie Kalamulo, sawa? Mimi naamini hizi ni changamoto. Sawa. Ila mimi naomba kitu hiki kimoja jamani. Mimi niko tayari kulipa ile hela. Kwa sababu mimi ndio nimetafuta tufanye hii kazi.
Kivuma unabeba msalaba huo.
Baba.
Mimi nipo tayari.
Oh, sisi tukaonana wabaya baadaye.
Cha kufanya ni hivi. Mimi hiyo pesa mimi nitaifuata saa 12, saa 12 bwana.
Saa 12 njoo.
Saa 12 nitaifuata hiyo pesa, kila mmoja atakula chake.
Mabaya.
Wewe umeshasema saa 12, saa 12 tunapata hela yetu. Mimi nimesema, hebu nieleweni basi, nimeshasema kwamba huyu hapa atakupa hiyo hela. Mimi.
Halo.
Alo, nakusikia.
Shikamoo.
Marhaba. Nishajua unachokihitaji. Unaweza kuwa na pesa kidogo?
Ndio.
Sasa baadhi ya vitu utahitaji kuvinunua, sawa?
Sawa kiongozi.
Lengo lako kubwa si unahitaji pesa? Utafurahi wewe na familia yako.
Ndio.
Kuna maelekezo mazuri kabisa tutakupa usiku wa leo na kesho ujitayarishe katika kulitimiza jambo hilo.
Haina shaka.
Usijali.
Haina shaka ndugu yangu.
Tutakuwezesha kiuchumi mpaka mwenyewe utashangaa.
Haya, sawa sawa.
Kuwa na amani.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Lakini mwenzetu kidogo umevuka bwana.
Ndio. Haya bwana.
So
Unakuwa akutukanaye achagui tu. Haya bwana.
Ah.
Ah, Kivuma.
Oh, inakuwaje ndugu yangu?
Swali.
Ah, mishe vipi bwana?
Huyu brother.
Kama kawa.
Ah, fresh ndugu yangu.
Na tena bwana nilivyokuona Kivumo. Mwanangu nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana kuhusu mzigo wetu.
Mzigo hela.
Ah, Kivumo. Tumepiga dili wote leo hii unaanza kuwaza mzigo hela, mzigo hela kivipi sasa? Mbona hivyo?
Ah, unajua nini ndugu yangu? Kiukweli huo mguu ulikuwa ni wa kwenu. Kwa sababu wenzenu wote nishawalipa hela. Imebaki nyinyi tu.
Hayo ndio maneno sasa.
Eti eh?
Maana siku ile ulibeba msalaba vizuri kabisa, nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Ah.
Nilikuwa namwangalia huyu.
Mimi sina hela bana.
Ah, Kivumo.
Jamaa anakaa huyo.
Anapima maji.
Anapima maji kwa kidole anazingua huyu.
Unapima maji?
Eh, bwana sawa. Pesa yako hii hapo bwana ndugu yangu.
Ah.
Kwa eh?
Mbona wewe narudi? Hiyo mbona narudi?
Ah, hii ya kwangu hii.
Ya kwake.
Hii ya kwangu.
Mwisho wenyewe watu tuko watano.
Hapo unajua nini? Kwa sababu mzigo wenyewe ule mdogo. Jamaa katoa 5,000. Sasa kutoa 5,000 wewe buku, wewe buku, wewe mwenye buku, wewe wengine buku hivyo yani.
Yaani hapa Kivumo hamna shida.
Au sio?
Hapa tena.
Eh.
Ah. Tatizo limeisha.
Hapo tunagawana umaskini. Eh, haipingwi hiyo.
Haikatai.
Haya wenyewe wanasemaga sheria.
Pamoja basi.
Naona mko mapacha hapo. Oya wewe, changamka bwana wewe.
Abra brother.
Huyo nyuma kama ana corona bana. Haya bwana. Mke wangu.
Mume wangu.
Sasa muda wangu umefika hapa. Ah, sitiki oga oga jamani, eh?
Amna, kwa kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ah, kitu gani? Tunaona unaishi mambo eh. Ah, nieleze tu.
Utafurahi?
Ele mimi mke wangu hata ukinitukana mimi nafurahi.
Haya, mwezi jana mimi nilienda hospitali. Nilienda kucheki afya yangu.
Una corona hivyo?
Sio corona bana. Nimeenda kule. Nimejulikana mimi ni mjamzito.
Wow. Na mimba?
Mjamzito tena miezi 3.
4. Ah, macho yangu sasa hivi kidogo yanasumbua. Ah, mke wangu. Kwa sasa hivi naitwa baba nani?
Wewe acha tu.
Hebu acha nikupe zawadi. Mungu wangu yeye.
Sasa basi nilivyoambia nile sana matunda, mboga mboga za majani, samaki samaki hivi nyama.
Mama yangu. Bwana hapa tusikie tutengeze bahari yetu hapo. Ah.
Ndio hivyo mume wangu.
Basi sawa mke wangu, mimi ni acha nikwambie tu jambo. Kikweli nitakutunza. Sawa? Yaani mpaka nihakikishe mimi natimiza hilo jina la baba Kijacho.
Hapo sawa.
Umeona eh? Na uzuri huko anao na mtoto kimtoa keupe keupe. Jamani. Ah, hebu niwekee viatu mimi niende zangu kazini bwana. Mama nani huyu? Mama Kijacho. Nyimbo ya nani ile? Nyimbo ya nani ile? Ya Tundamani. Umeitimiza mke wangu, umeitimiza.
Sana.
Haya sasa, cha kufanya hapa mimi leo, ngoja niende huko. Sawa. Leo napambania vitu hivi.
Tatu.
Leo napambania machungwa, napambania ndizi, napambania na ugali. Afe kipa afe beki.
Naela kliniki.
Jamani bado.
Bado nini bado naela kliniki?
Haya bwana, sasa cha kufanya mke wangu, mimi ngoja niende. Siku mwema. Ah, eti siku mwema tena. Baadaye.
Haya.
Haya mke wangu.
Haya.
Mama nini?